Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ikhwa wal akhawat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi hewani ni Hadithu Almuamalat, ndio kipindi ambacho tupo nacho kwa sasa. Kipindi hiki kazi yake ni kujaribu kutengeneza mujtama uliokuwa mzuri, na mujtama hauwezi kuwa mzuri isipokuwa kwamba kila mmoja aanze yeye kwa nafsi yake. Akiweza kila mmoja kufanya mabadiliko, tutapata jamii ambayo iliyokuwa nzuri na iliyokuwa madhubuti. Leo tuzungumzia asbabu almahabba ala almu'minin, sababu za waumini wenyewe wenyewe kwa wenyewe kupendana. Hadithi ya Mtume ambayo Mtume sallam anatuambia la tadkhulul janna hatta tu'minu, hamtoweza kuingia peponi mpaka mpendane. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamwezi mkaambiwa nyinyi mmeamini mna imani ya kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in, Mtume akawaambia hivi hamtaki niwafahamisheni juu ya jambo, idha faaltumuhu, mtakapolifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Kilicho kubwa siwafahamishi juu ya jambo, mkilifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Mtume akamwambia afshu salamu bainakum, peaneni salamu wenyewe kwa wenyewe. Mweke ifsha kwa maana ni kuitawanya salamu kila kona. Salamu kana kwamba takuambiwa kwenye hii hadithi, salamu ni miongoni mwa asbabil mahabba, ni sababu za kupendana, na ni kweli. Kwa munasaba wa hadithi hii, salamu ni vitu ambavyo vinaondoa vifundo, vitu ambavyo vinasaidia watu kupendana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ona tu upite mahala alafu wewe usisalimie watu, yule hana adabu, yule hayuko hivi yule. Au pita alafu usisalimie mtu mara mbili, mara tatu, mara nne, mtu ni huyo kila siku wampita humsalimii. Na maana nitakuzungumza, ukiona mahala watu hawasalimiani au mtu na mtu hawasalimiani mara kwa mara, ujue hapo chanzo cha kwanza tayari hapo ushajua kwamba hapa na doa, hao watu ni maadui. Kwa maana uadui unapoanza mtu na mtu, cha kwanza kinachotoweka ni salamu. Na unapoona watu kila wakati wanasalimiana ni alama ya mapenzi. Uadui unapoanza, cha kwanza kinachotoweka ni salamu. Na ndio maana ukimnyima mwenzako, akamwambia wallahi siku hizi bwana anipita hapa bwana, wala hansalimii bwana, tofauti na mwanzo, sijui nimemfanyaje hivi hivi, maneno mengi, kwa sababu ndio ishara za uadui, salamu inapokuwa imetoweka na kupotea. Nakumbuka kuhusiana na nukta hii ambayo tunazungumzia, salamu inapokuwepo, inapozagaa, kunadhirika mapenzi. Sasa hivi kitu kimegeuka, sio hivyo. Salamu yatolewa kwa watu wanaojuana. Salamu alaykum wabarakatuh. Yani kama mtu hakujui akupita hivi, yani kama utaratibu umetoweka kabisa. Watu wanaosalimia ni wale wale wanaojuana. Tena ole wako, wakati mwingine unaweza kumsalimia mtu wala sikuitikie kwa sababu hakujui. Au uweze ukaitoa salamu, kuna mtu amkusudia akaitika mtu mwingine, kwa hiyo akasikia wala sijamkusudia yeye. Alhasil takuzungumza kwamba vitu vinavyopotea ugomvi unapoanza, cha kwanza ni salamu, na kitu kinachokuwepo cha kwanza cha kuongeza mapenzi ni kupeana salamu na kuizagaza. Hadithi ya leo ambayo imetumalizia halaka yetu ni zile asbabu almahabba walmawadda. Dumtum ala khair, tukutane katika kipindi chingine kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.